Mimi naitwa Alhaji Muhammad Abdu Muhammad Munga. Zamani nilikuwa katibu wa huo msikiti. Shehe msikiti huo nasema BAKWATA kwa sababu ya kuonea wivu ile sehemu pale. Lakini wao BAKWATA kama BAKWATA kama mali ni yao, waliwahi kuja kufanya kusimamia uchaguzi pale. Waliwahi kusimika uchaguzi kwa sababu BAKWATA kama BAKWATA wanaweza wakasema kwamba mimi ninavyofahamu msikiti wao wanavyoitikadi wao kwa msikiti wote utakapokuwepo mahali basi wao wapo. Hapana, msikiti unaweza kawepo mahali kwa sababu nyumba zinajengwa msikiti kwa ajili ya watu wapate mahali pa kumwabudia Mwenyezi Mungu. Hakuna watu wanaingia pale kwa nia kuiabudu BAKWATA. Hapana. BAKWATA ni taasisi kama taasisi nyingine. Mimi unavyofikiria wao pale BAKWATA, ile eneo lile sisi ndio waanzilishi pale. Japo kwa sisi nayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, lakini eneo lile zamani mimi nilikuwa na nyumba pale. Baada ya kuhamishwa kijiji mwaka 70 hiyo tulipohamishwa pale, basi kila mmoja baadaye mambo ya kijiji ilipopita tukaambiwa haya maeneo watu warudi maeneo yao. Mimi nikasema hapana, kwa sababu nilikuwa kiongozi wa msikiti, wacheni baki eneo ya msikiti. Sasa akili zimekwenda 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 mpaka kufika mahali kaleta siku moja kelele wakibonga, baadhi ya watu walikuwa wanataka hapana, lazima kila mmoja achukue sehemu, hata tukichukua sehemu wangapi, japo kwa tulikuwa wachache tutagatiana katiana sawa. Mimi nilikuwa na eneo kubwa kuliko sehemu hiyo eneo unaona ya maduka hapo mbele ilikuwa ni eneo yangu mimi. Nilikuwa na nyumba hapa, lakini mimi pia sikuchukua hivi hivi, nilipewa na mwenye eneo. Baada ya kuona sasa imeingia kijiji tayari, jiji imehamisha watu hapa, imekuwa ni basi ibakize kwamba ni eneo ya msikiti. Kwa hiyo BAKWATA hatukuwa si wala tuijui BAKWATA miaka yote tukiishi pale. Sasa mimi leo nasikia hati kwamba kuna vuruguvugu ya BAKWATA wanataka kwa sababu huyo huyo anayesema huyo shehe wa BAKWATA, mimi ndio nilimchukua Sanawari kumleta hapa kwa ajili ya kusomesha watoto. Mimi mwenyewe akili kwa nafsi yake, mimi nilimchukua Sanawari nikamleta pale kwa ajili ya kusomesha watoto wa pale. Sio tena ndio kiherehere wa kusema kwamba ndio anajua historia ya pale, hajui chochote maskini. Basi tu kwa sababu ya tamaa ya watu binadamu.
Yule shehe wa kata.
Mimi anaitwa nani? Anaitwa Isa. Mimi ndio nimemtoa Sanawari na akakaa kwa mdogo wangu pale pale mpaka na sisi ndio tumemwozesha pale.
Sawa.
Sasa inakuwaje yeye tena ajue kuliko sisi?
Lile eneo lilitolewa na nani?
Ile eneo kwanza, asili ya eneo lile ilikuwa ni la mzee ambaye ni marehemu, anaitwa Mzee Hussein Bakari. Mzee Bakari, mtoto wake peke yake alikuwa wa kiume ni mmoja, anaitwa Hussein. Sasa mzee baada ya kuona mambo ya kijiji na nini na nini, mzee alifariki kabla ya mambo ya vuruguvugu ya kijiji. Sasa kijiji baada ya kuona sasa ikatenga ile eneo, kamisha wale watu pale, lakini ile eneo likabaki kama ni temporary, halina nani. Tukasema ile eneo basi sisi kama waumini wa pale, wakasema pale mali ya msikiti, tuidhinishe kuwa mali ya msikiti. Tukapata baraka zote, tukatembea, tukafanya mambo ya lizi, tukapitia, tukamilikisha. Lakini kabla wakati wa kutafuta lizi sasa, kama sisi kama msikiti hatuwezi kupata lizi, mimi nikafanya jitihada hiyo hiyo. Maduka unaona hapo, mimi nimechora kwa pesa zangu mwenyewe kutengeneza ramani, kutengeneza maduka hapo. Hatukuwa na BAKWATA, hatukuwa na nini. Sasa leo nasikia BAKWATA BAKWATA BAKWATA, nashangaa mimi BAKWATA umetoka wapi? Baada ya kufanya hivyo basi tukatengeneza nani, tukaomba BAKWATA tuidhinishie barua yetu ya kwamba tu ili wao wa kichwa watusaidie ili tuweze kupata usajili wa ardhi yetu hiyo. Wakasema mseo katibu wa BAKWATA alikuwa wakati huo ni Mola, akasema hivi, tutawapa barua lakini mkipata hati mtaileta hapa. Tukaona sasa tukishaleta bahati, tukishawaletea hati wao tutakuwa ni mali yao. Hii ndio chachu likatupelekea sisi tuende Baraka tukatafutie watu wa kutusimamia ili tupate hiyo. Historia ninakupa ndio asili ya hapo. Hao markazi wakakubali kutupa barua ili tuweze kupata usajili wa hiyo ardhi. Tukafanya hiyo mambo, tukafanya mpaka tukapata hati. Tumepata hati sasa, tukaamua tuende zaidi, tukatafuta mwanasheria kutengenezea taasisi yetu, tukalipa gharama. Taasisi yetu inaitwa Marki nani Istiqama. Sasa imefika mahali imechelewa kutoka nani, tumehojiwa mpaka na nani ya usalama wa taifa, mambo mengi tumefika, ni mambo mengi kwa ujumla. Imefika mahala sasa ule ucheleweshaji wa kutoa taasisi nani, kutoa hiyo taasisi nani yetu ya Istiqama ndio imepelekea sasa mbona kama tumeanza kupata nani tukabidi tuandike barua sasa kujitoa tena markazi. Tunajitoa markazi kwa sababu gani? Tunataka kusimama wenyewe bila kusimamiwa na yoyote yule.
Nyinyi mwanzo mlienda BAKWATA kuomba barua ili msajiliwe ardhi yenu,
Ili wapate tupe barua ya tupate haki ya kujisajili sisi.
lakini baada ya hapo wakasema mkiipata muilete, ndio mkakataa.
Ukishampelekea hati yes, ukishampelekea leseni nani kadi ya gari yako mtu si ya kwake hiyo gari.
Halafu baada ya hapo sasa walivyoshindwa kuwasaidia nyie, mkaenda Markasi wawape barua
Barua markazi wakatupe barua Ili tutambulike, kwa sababu sisi kama msikiti peke yake bila kuwa na baba kushika hawezi kupata nani hati.
kama ya kuwatambua. Kwa hauwezi kupata hati kama hauna taasisi inayokutambua.
Mpaka upate mtu anakudhamini. Nani anakudhamini wewe upate ukabidhiwe hati ya hii ardhi? Tukapata hiyo kutoka wao, wakatupeleka. Tulipopata tu hati tukaona sasa tujitoe markazi, tubaki tusimame na istikama yetu. Lakini leseni ilipochelewa mwaka jana, mwaka juzi nikapata taarifa. Mwaka kama sikosei, kama ni mwaka juzi au nimeshakuja huku sasa, nikaambiwa, nikaletewa barua mimi ya kwamba leseni yako imeshatoka ya nani ya istikama. Nikawaambia hao vijana hapo, jamani shughulikeni mkachukue na marehemu alikuwa hapo. Marehemu naye akatena anafariki, ndio mgonjwa naye anaumwa. Mimi siwezi kuja huko, lakini kafanyie fuatilieni mkachukua wapi nani leseni yetu wapi Dodoma. Toe nani token imeshatoka ya kuchukua leseni. Wakachelewa nao kwenda kuchukua ile token kafa. Baada ya kutafuta 200,000 walipatia wapi ikashindikana, ile token kafa. Token baada ya kufa wanaanza wanashuka sasa, wanafuatilia, wanaambiwa ngoja mpaka itoke tena nyingine. Lini sasa? Hakuna mfuatiliaji.
Manake lizi ya pale inasoma jina gani?
Lizi inasoma istika, inasoma markaz kwa sababu si ndio waliotudhamini, lakini
Ambao ndio mliwaomba.
wao wadhamini wetu tupate. Lakini baada ya kuona sasa tunapata sasa, tukaandika barua tena kujitoa markaz kwa sababu tunataka tusimame wenyewe. Lakini ndio mambo ya dunia ndivyo yalivyo. Mimi nikatoka mjini kuja huku, mambo sasa hivi tayari yameshaharibika.
Sasa BAKWATA wanaingiaje hapa wakati Markaz ndio angepaswa huenda?
Ndio sasa hapo mimi nashindwa kuelewa ndugu yangu. Na hawajawahi kufanya uchaguzi hata siku moja maeneo hayo. Sasa huyo Isa huyo ndio nakwambia yeye ndio chachu wa kuleta fitina kubwa sana. Yaani hata ukimuuliza mtu yoyote pale, hiyo BAKWATA hakunaga hapo. Sasa kama kuna BAKWATA, hii maendeleo yote unayoona hapo tumeyafanya wenyewe kwa na watu waumini wa hapo hapo. Kwa uchungu, hata ukiona watu hakuna jazba, uchungu watu wamechangia wenyewe mambo yao mpaka kufika alipofikia. Leo BAKWATA wanasema yako wapi? Hii BAKWATA wanatoka wapi kwanza? Kama lilivyo eneo lile mzunguko wake ndivyo unavyoona ilivyo. Kama makaburi yale yako chini ya msikiti, lakini yametengana tu kwa sababu ya haiwezi ukayaungania. Lakini kwa mbele pale ukitoka kichochoro moja cha kisima cha maji imeungana kaburi na msikiti.
Je, haya maduka yamejengwa na nani pamoja na?
Kama nilivyokuambia, maduka nilitengeneza ramani mimi, na wajui nani alitengeneza ramani ya hiyo maduka. Na kutengeneza na kuhamasisha watu ndio kujenga ni mimi mwenyewe nilifanya hayo.
Kwa hiyo sasa mimi swali langu liko pale pale. Hawa BAKWATA wao baada ya kuwakataa nyie kwenye kuwapa barua ya utambulisho, sasa inakuwaje leo wanatoka tena kusema kwamba eneo hilo ni la kwao?
Shehe wangu nikwambie kitu. Pale sasa hivi ni koti kesi, lazima waje sasa hivi, lakini mwanzo walikuwa hawezi kuja kwa sababu wale wa zamaa, wale wakati ule na hao sasa hivi tofauti. Hao sasa hivi ni watu wa tamaa. Wao sasa hivi wanaona pale ni uchumi tayari. BAKWATA wao ni watu wa uchumi tu, hawana kitu cha kufanya kufanya. Kazi tumetengeneza pale kwa kufikia hapo, hawana shilingi waliweka BAKWATA kama BAKWATA. Wallahi nakwambia hakuna shilingi BAKWATA wameweka hapo.
Na mlifika kwa kamishina wa ardhi, maana naona barua zimeandikwa kwa kamishina wa ardhi.
Shehe, mimi hati kutoa hii hati ni mimi ndio nishughulikia mpaka ikatoka. Walipo baada ya kuondoka kule wakaniita niwakabidhisha hati, nikawakabidhi hati, nilikuwa naye huku mimi porini huku. Waliponiita sasa wametengeneza uongozi wao hapa, hao vijana wa msikiti hapo. Hao ambao sasa ndio wamepeleka kutoka kupeleka msikiti BAKWATA. Wakaniita bwana, njoo sasa tukabidhishe hati, sababu tayari wewe unaonyesha hapo utakuja na nini na nini. Nikamwambia haya, hamna shida. Nilipokuja nikawakabidhi hati ya msikiti ni hii, tasoma markaz.
Msikiti sio mali ya Markaz wala BAKWATA.
Msikiti mali ya Istikama, sasa mali ya Istikama hiyo. Kama yenyewe bado haijapata leseni, lakini iko kwenye kukimbilia kuchukua leseni kwa sababu ilishatoka na wakati kuchukua token, kwenda kuchukua token kabla haijafa token.
Nyie hii Markaz mlitumia tu kama jina.
Tumetumia kama ngazi ya kupatia, kama nilivyokuambia, tuliona BAKWATA walipotushikatalia, tukaona wala hawakutupa masharti, watusaidia kama Waislamu kipata na katiba tunayo hiyo Istikama inayo katiba.
Sasa imekuwaje hawa Markaz wamewasilisha baadhi ya dokumenti kule BAKWATA?
Sasa mimi si ndio nashindwa kuelewa, watu wanatumia hata sielewi. Kwa sababu najua mtu jambo likisha kuwa mbali na wewe, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini markazi mimi niliwaandikia barua kabisa na nikawapelekea mwenyewe, jamani, sisi sasa tunajitoa kwenu, tumetulea mpaka hapa, sasa tunataka tusimame wenyewe. Baada ya kuona sasa leseni yetu inatoka, tuchukulie mimi ni mtoto sawa, kama ulivyosema, nimeshajijenga, nimeshakuwa na mji wangu, nataka kusimama mwenyewe kwenye mji wangu. Baba unahusika nini tena kwenye boma yangu? Sasa markazi ndivyo kama walivyo. Sababu basi markazi ilishajitoa, wewe walikuwa wanatakiwa, lakini kwa sababu waliona kwamba hawa BAKWATA watatunyanyasa, watawanyanyasa hawa waliokuwa, lakini laiti ingekuwa mimi wasingefanya chochote. Na hata nafasi hizo nilipata baada ya kununua mimi sifuatilii huko. Ile ni ardhi ya Mungu na itabaki kuwa ni ya Mungu, lakini huku nafuatilia ni mambo yangu na familia yangu. Hawa walioko huko baada ya kuniambia nikabidhi vitu vyao, mimi niliwakabidhi. Laiti wangekuwa wananiita wakati ule wana shida, wananiita njoo tusaidie hivi, ningekuja kuwasaidia nikijua kwamba tuko pamoja nao. Lakini waliniambia kwa kuwa tayari wewe sio kiongozi hapo. Na nilikuwa na maduka yangu hapa, maduka nilikuwa na maduka yangu mawili, wote wameninyang'anya kabisa sawa sawa.
Wewe utakuwa bado na moyo gani wa kuwasaidia watu kama mimi sina mawazo yote zaidi ya kusema BAKWATA.
Na wewe mawazo yako ni yapi?
Mimi nashangaa wanatokea wapi, wanaingilia kwa wapi, mlango huo wameingilia kutoka wapi? Isa ni nani? Isa bwana ni mtu tumemleta wenyewe. Tena hiyo iko mbele karibu sana, kwa sababu waumini wa pale nao hawakubali. Sio kama wanakubali BAKWATA sawa, kwa sababu BAKWATA sio Kristo, ni Waislamu kama wao, na msikiti ni msikiti wa kwa ajili ya kuswali tu, hamna mtu anaweza kummilikisha msikiti mtoto wake. Ni serikali itoe ikubali kutupa tokeni yetu, tulipie leseni yetu ya Istikama, isimame Istikama kama Istikama, iendeshe msikiti wake. Yakitokea serikali itabidi ijibu, kwa sababu ndio haya anaeleza, kwa sababu BAKWATA wanatoka wapi? Kuja kutoka huko walikotokea, watokee huko walikotokea, waje waingilie pale, wana yapi wanayapata pale, wanajua historia ya eneo limetolewa na nani.
Sasa muona kile kibao cha msikiti kimeandikwa BAKWATA.
Ndio na mimi nishangaa, kwa nini kuna maana nilifika hapa, ndio maana hata kuna niuzi hata kufika hapo sitaki kufika. Nilikuta maandishi hapo, nikamwambia hii maandishi nani ameandika? Nikaambiwa sio wakati ndio amekuja kuandika. Anaandika kama nani? Lakini kwa kosa kufuatilia na wameshanivua kwenye maji. Na hao walioniambia leta leseni yetu na nini hati yetu ndio wana wamesimamia hayo. Basi mwandishi naomba hivi kufika huyo mji na kusali msikiti na swali naondoka, mimi roho yangu bado kuna cheke cheke, kwa sababu mambo yote nimeyafanya mwenyewe. Sasa leo naambiwa nataka kwenda BAKWATA. Sasa yametoka wapi BAKWATA? Kuelezea hapo, nimekwambia mambo yote nimekupa picha, hamna kitu nilichokubakizia. Hata hiyo barabara hapo hiyo unayoiona inapita hapo, si ndio tumeitoa barabara kupita hapo. Hii nyuma mbele ya msikiti, upande wa msikiti wa kusini wa msikiti wa msikiti wa kusini wa msikiti.